Wakilishi wadi katika bunge ya kaunti ya Kilifi wamesitisha shughuli za bunge hilo kwa muda usiojulikana ili kuandamana kufuatia kukamatwa kwa mwenzao wadi ya Shimo la Tewa, Aaron Tete. Wakizungumza wakati wa maandamano hayo, wakilishi wadi hao wamesema kama hawatarejea bungeni hadi pale Aaron Tete ataachiliwa huru.
Imetufanya tufunge hili bunge ni kuruhusu waheshimiwa na leadership yote ya Kilifi County kushughulikia jambo lile, tuhakikishe kwamba mwenzetu Mheshimiwa Aaron Tete ameachiliwa korokoroni. Hii bunge tumelifunga indefinite mpaka tuone mwenzetu haki zake zimewekwa sawasawa na ameachiliwa kutoka korokoroni, kwa sababu we feel watu wa Shimo la Tewa hawako represented bungeni. At the moment 34 wards ziko presented, lakini the 35th ward ambayo ni Shimo la Tewa haiko presented.
Mwakilishi wadi huyo alikamatwa kufuatia kifo cha jamaa mmoja mwezi Machi aliyefariki katika hali tatanishi, ambapo inadaiwa aliongoza maafisa wa kaunti ya Kilifi kuchukua ardhi inayomilikiwa na mamlaka ya makavazi ya kitaifa ambayo inadaiwa kunyakuliwa na mwekezaji wa kibinafsi eneo hilo.
Ikiwa hii shamba ilienda miaka 2 iliyopita, historia ambayo iko hapa ni ya 1935 na ilikabidhiwa serikali miaka hiyo hata kabla Kenya haijapata uhuru. Kwa hivyo waliopata title deed miaka 2 iliyopita, mimi nasema serikali na yeye watapambana. Tukaja tukawa interviewed na CIDs, tukaulizwa kuhusiana na hii kitu, tukaeleza yale ambayo tunayajua kama wakazi wa Mtwapa, na tukajaribu kupekua sana, ikafikia mahali ya kwamba museum lazima ije istate clearly hii mali ni ya mtu binafsi ama ni mali ya serikali.
Mwekezaji huyo Salim Awad akisema alipata umiliki wa ardhi hiyo miaka 2 iliyopita, huku akilaumu serikali ya kaunti ya Kilifi pamoja na Aaron Tete kwa kile alichodai ni kutaka kunyakua ardhi yake.
Wakati na nimenunua hiyo shamba, Tete ameleta wahuni pamoja na Kenchonga kusimamisha kujenga ukuta. Walivunja ukuta mara ya kwanza na wakasimamisha ukuta mara ya pili. Nikaripoti hiyo kesi police station, wakaitwa wakaulizwa wa declare interest, waseme ploti ni yao ama ni ya mtu, wanatetea mtu, hawasemi.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro ameonya wote wanaopania kunyakua ardhi ya umma, akisema atatumia sheria zifaazo ili kulinda mali ya serikali dhidi ya wawekezaji walafi.
Na shamba za serikali nyingi mnajua hazina hati miliki. Sasa hii ndio serikali inatengeza hati miliki. Hayamaanishi shamba ambayo ni ya umma kwa sababu ilikuwa haina hati miliki, lakini katika ramani inaonyesha ni shamba ya umma, kwamba wewe mtu binafsi unaweza kwenda kuichukua kwa sababu uko na pesa. Na ndio maana nimesema kama governor wa hii county kwamba kwanza watu wasijihusishe, uwe polisi uwe nani, usijihusishe na maneno ya mashamba.
Isaac Musyoka, Undugu TV.